Yanga yaitikisa DR Congo. Yanga ilikuwa jijini Lubumbashi juzi na jana usiku walirejea nchini baada ya kumalizana na wenyeji wao TP Mazembe katika mchezo wa kukamilisha ratiba, lakini kuna vita matajiri wawili ilikuwa inapigana kimya kimya jijini hapo. Walisafiri na vigogo wao kibao, lakini tajiri wao namba moja Ghalib Said Mohamed anarejea na faili zito la usajili wa mastaa ambao vijana wake wawili, rais wa Yanga Engineer Hersi Said na makamu wake Arafat Haji, walikuwa wakipambana nao kimya kimya. Yanga inataka kusuka kikosi cha ubora zaidi kwa msimu ujao, na tunafahamu kuwa tayari vigogo hao wanajua maeneo ambayo kocha wao Nabi licha ya kutokuwepo Kongo, lakini walishaweka sawa wapi kwa kuboresha. Tayari kuna majina yasiyopungua manne vigogo hao watawasilisha kwa tajiri wao ambaye kiu yao kubwa ni kuona Yanga inakuwa na mziki mnene utakaoendelea kusumbua miaka mbele. Ingawa anafanya siri, lakini tunafahamu Yanga imepiga hodi kwa klabu tatu nchini humo wakiwemo TP Mazembe. Tunafahamu kuwa moja eneo linalowatesa Yanga msimu huu ni kutokuwa na winga hatari anayejua kusababisha madhara kwa wapinzani, ambapo msimu huu wakitegemea ubora mkongomani Jizazi Moloko pekee ambaye sasa anaandaliwa mkataba mpya. Yanga pia inasaka kiungo mshambuliaji mwenye kasi anayejua kuharakisha mashambulizi, lakini pia ubora wa kupiga mashuti, wakianza kujiandaa na maisha mapya bila Feisal Salum ali maarufu Feitoto ambaye bado hajarejea klabuni hapo. Katumbi, Juma na Nabi. Wakati Yanga wakijikusanya hivyo, mpinzani wao Moise Katumbi ameumia kumkosa kocha Nabi katika msafara wa Yanga jijini Lubumbashi, kwani kocha huyo ni kama amempiga chenga mwili tajiri huyo wa TP Mazembe. Katumbi anamsaka Nabi akitaka arejee nchini humo kwa mara ya pili, lakini sasa akimtaka ndani ya TP Mazembe kwenda kurudisha heshima ya timu hiyo, lakini bado Nabi hajatoa msimamo wake juu ya ofa aliyopewa. Mkataba wa Nabi na Yanga unaisha mwishoni mwa msimu huu, na Katumbi aliamini kuwa Nabi kama angetua nchini humo basi angemsaka baada ya mchezo kisha kuweka sawa dili hilo, lakini safari ya kocha huyo kurejea kwa Ubelgiji kusaka pasi mpya kusafiri ikawaokoa wananchi. Hata hivyo, tunafahamu kuwa Katumbi ameanza mazungumzo na beki wa kulia wa Yanga Juma Shabani akitaka kumvuta TP Mazembe. Hesabu za Katumbi na makocha wake wanaona beki wao wa kulia kwa sasa DJ Issama Mpeko makali yake anazidi kupungua na mtu sahihi anayeweza kuvaa jezi hiyo kwa badala yake ni Juma ambaye habari njema kwa mkataba wake unafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu ukimalizika. Juma ameomba TP Mazembe kusubiri kidogo hadi msimu uishe, huku Katumbi akimbana akitaka afanye maamuzi haraka, akidai anataka kuanza kusuka kikosi chake haraka kabla kukipeleka Ulaya kwa maandalizi. TP Mazembe imeyumba kwenye miaka hivi karibuni kutokana na uwekezaji mdogo.